Mnamo Februari 5 mwaka 2025, Rais Donald Trump alisaini amri ya kiutendaji inayoitwa kuwazuia wanaume kuingia kwenye michezo ya wanawake, ambayo inalenga kupiga marufuku wasichana na wanawake wa jinsia tofauti transgender kushiriki katika mashindano ya michezo ya wanawake. Amri hiyo inawaelekeza maafisa wa serikali kwa shirikisho na mawakili wa majimbo kutekeleza marufuku hii katika taasisi za elimu na mashirika ya michezo. Pia inampa waziri wa mambo ya nje mamlaka ya kushinikiza kamati ya Olympic ya kimataifa IOC kurekebisha viwango vya mashindano ya Olympic ili kuhakikisha kwamba kustahiki kushiriki katika mashindano ya wanawake kunategemea jinsia mtu aliyopewa wakati wa kuzaliwa. Wakati wa hafla ya kusaini amri hiyo, Rais Trump alisema vita dhidi ya michezo ya wanawake vimekwisha. Alisisitiza kuwa utawala wake hautakubali kuangalia tu huku wanaume wakiwapiga na kuwazuru wanariadha wa kike. So unaona kwamba Trump ameingia na executive order ambayo inasisitiza kupiga marufuku wanawake ama wanaume ambao wamebadilisha jinsia zao transgender kushiriki katika michezo ya wanawake, katika riadha, katika masumbwi, katika miereka. So ni habari ambayo ameweza kuizungumza Trump na kusisitiza kwamba katika utawala wake jinsia anazozitambua ni mbili tu. So kwa hiyo unaweza kuona kwamba Trump amekuja na kitu ambacho kimeleta maneno, na amri hiyo imekumbwa na upinzani mkali kutoka kwa makundi yanayotetea haki za LGBTQ na mashirika ya haki za binadamu ambayo yanadai kuwa inawabagua watu wa jinsia tofauti na kukiuka haki zao. Changamoto za kisheria zinatarajiwa, kwani wapinzani wanadai kuwa amri hiyo inakiuka haki za kikatiba na sheria zilizopo za kupinga ubaguzi. So kwa hiyo ni habari ambayo imekuwa imetrend sana sehemu mbalimbali, na rais wa Marekani Trump anazidi kuitilia mkazo. So niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia subscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye.